Naam, karibu sana mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini ya Channel 1. Rais William Ruto ametetea mpango wa kitaifa wa chanjo ya mifugo unaotarajiwa kuanza mwezi Januari mwaka ujao. Rais alisema serikali imepata soko la kimataifa la nyama na ngozi, lakini udhibiti wa magonjwa kwa njia ya chanjo ni sharti kuupata. Hata hivyo, alikanusha madai kwamba chanjo hiyo ina athari kwa mifugo, akisema chanjo hiyo itatayarishwa humu nchini na taasisi ya utayarishaji chanjo za mifugo. Giverson Maina anatuarifu zaidi.
Katika mnada wa mbuzi wa kila mwaka katika eneo la Kimalel, kaunti ya Baringo, Rais William Ruto aliongoza maafisa mbalimbali wa serikali na wanasiasa kununua mifugo kutoka kwa wakulima. Rais akitumia jukwaa hilo kutetea kampeni ya chanjo ya mifugo iliyoratibiwa kuanza mwezi Januari mwaka ujao, akisema chanjo hizo zinatayarishiwa hapa nchini na taasisi ya utayarishaji chanjo za mifugo wa humu nchini na wala haziagizwi kutoka nje ya nchi kama inavyodaiwa.
We are using vaccines we have used for 40 years. Vaccines that are produced in Kenya by KEVEVAPI and other Kenyan companies, using Kenyan technology, using Kenyan knowledge, using Kenyan scientists, so that we can create a bigger market for export of our products.
Alisisitiza kuwa chanjo hiyo inalenga kudhibiti magonjwa ya mifugo na wala haina athari yoyote.
Our meat products can find market abroad. And so that we can access those markets and we can get better returns for our farmers, it is important that we make sure that we keep to international standards on disease control.
Huku akiwakashifu wakosoaji, rais alisisitiza kuwa soko la kimataifa la nyama na ngozi linahitaji uthibitisho wa cheti cha chanjo dhidi ya magonjwa.
Wale wanajaribu kuhujumu mpango yetu ni kwa sababu hawana mpango yao. They would be telling us about their plan. How do they intend to get rid or to do disease control? If it is not vaccination, what is their alternative plan? They should tell us.
Msinunue mambo ya propaganda na mambo ya kupotosha wananchi. Mchanje mifugo wenu ili wapate afya nzuri na mifugo wenu wawapatie mapato zaidi ya ambayo mnapata sasa hivi.
Hawa ndio wenye mifugo. Wale wengine unaona kwa runinga kila jioni wakiongea vile umesikia, ni wenye hawana mifugo.
Viongozi waliokuwepo walipongeza serikali kwa kukabiliana na hali ya upotovu wa usalama katika eneo la North Rift. Giverson Maina, Darubini.